Akizungumza katika warsha ya maendeleo ya ufugaji nyuki Zanzibar kwa wafugaji wa nyuki wa Unguja na Pemba, amesema bado watu wengi hawana uelewa wa kutosha juu ya faida za nyuki, hivyo kuna haja ya kuendelea kuihamasisha jamii ili kuitumia fursa hiyo kujikwamua kiuchumi kupitia mazao yatokanayo na nyuki.
Watu wengi hawatambui na kuthamini umuhimu wa uwepo wa nyuki hao. Uhifadhi wa nyuki una umuhimu mkubwa kwa taifa letu na ulimwengu mzima, hasa kwa vile maisha ya binadamu yanategemea mchango mkubwa na kuwepo kwa nyuki. Hivyo naomba tujenge tabia ya kuwalinda.
Akiwasilisha mada ya ufugaji nyuki, mkuu wa kitengo cha wanyama kutoka idara ya misitu Salim Ali Khamis amesema tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa ufugaji wa nyuki wa kisasa umekuwa na faida nyingi zaidi ukilinganisha na ufugaji wa asili, ikiwa ni pamoja na kuongeza ubora na uzalishaji wa asali kutoka tani 5 mwaka 2015 hadi tani 15 mwaka 2021. Kwa upande wao, wafugaji wa nyuki wameeleza faida na changamoto mbalimbali zinazowakabili katika uzalishaji wa nyuki na kuishauri serikali kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu ili waweze kujiendeleza katika shughuli za ufugaji nyuki.
Moja katika mafanikio ambayo tusiyoyasahau ni kupatiwa mafunzo, kwa sababu baada ya kuonekana jitihada zetu, Wizara ya Kilimo ya Zanzibar ilishajihika na kutusaidia kwa nguvu zote.
Uhaba wa vifaa vya kufugia nyuki kama nguo na vifaa vya moshi na pia hata viatu mpaka glavu za kuvaa.
Warsha hiyo ya siku moja imeandaliwa na mradi wa njia mbadala za kipato na uhakika wa chakula kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa ushirikiano wa taasisi ya ICIPE ya Kenya, ambapo mradi huo umetumia zaidi ya dola 100,000 kuendesha shughuli za ufugaji nyuki kati ya mwaka 2019 hadi 2021. Jamila Thabit, ZBC.